Ati wanakuita
Pedi.
Pedua Mahoya.
Pedio Mahoya.
Yeah, bana.
Pedio Mahoya inamaanisha
Pedi kwa hawa wasee wetu niliacha hapo nyuma.
lakini ilikuwa ni
Wanatumianga wakiridho. Wanaitanga mtu wao pedi mwenye awaleteanga uzito, unaona?
yani ambaye anawauzia dawa zile ya moshi.
Wanajitibu, unaona?
Mastim, mastim.
Mastimu yani.
Sasa mimi nawaletea mahoya. Unasikia ni mimi ni pedi wa mahoya.
Mahoya kwa hivyo ni maombi.
Ni maombi. Kwa jina ya Kikuyu.
Ah.
Mahoya. Kwa hivyo ni Pedio Mahoya. Aha. Aisha, jina halisi ni
Majina.
Jina halisi ni LEXXY YUNG ama Alexander.
jina ile ambalo ulipewa na wazazi Alexander.
Na madhe. Ya Alexander Ikoro hapo hivyo.
Okay. So hii LEXXY YUNG ilitokana na
Ilikuwa hapo tu chuo, unaona saa anaitwa Alexander Alex ni the same na Alexander, so ukitoa A inabaki Lexi.
Aha.
So nikakuwa LEXXY YUNG.
Alright. So wewe unatokea wapi?
Mi natoka upande wa Karura ama Denderu.
Denderu.
Dedero, watu wa Dedero.
Denderu.
Denderu.
Dedero.
Watu wa Denderu.
Ohoro waku.
Leo tunawakilishwa hapa na LEXXY YUNG.
Eh.
Vibaya sana na watu wa Ruiru pia hapo Shakido hapo hivyo.
Oh, okay.
Okay. So naomba kufahamu kuhusu maisha yako ya udogoni. Growing up in Denderu, how was it like?
Life ilikuwa tu normal, unajua hatuwezi sema ati ilikuwa fiti. Tuseme nilisoma fiti, madhe akang'ang'ana wakiwa na shosha hapo hivyo.
Mhm.
Nikaenda hadi high school. Life ilikuwa tu fiti, hatuwezi nini, hatuwezi complain.
Haujataja Buda.
Exactly. Umetaja father.
Fadhe hadi sijui ni nani, sijai muona, lakini ya big up alinitoa.
Okay, ukisema kwamba hujai muona ni kwamba aliepuka majukumu ama
Alihepa.
kabla hata hujazaliwa ama wakati ulipozaliwa ndio alisepa.
Alihepa hadi mimi simjui. Si mimi najua madhe tu na shosh.
Hujawahi taka kumjua.
Sizi hadi taka kumjua.
A reason for not wanting to know your father.
Akuza kumana.
Hakumana.
Hakutulia ale mtu yaone venye atakuwa mbanga huko Kenya.
So maisha ya kulelewa na mama pekee bila kuona hiyo father figure.
Yeah.
How did it affect your growing up? Wewe unahisi nini ambao labda unahisi kwamba ilipungua, ulikosa?
Ilikosa. Yeah.
Ai, hakuna kitu ilikosa, tulikula fiti. Ikikosa pia madhe alikuwa anatusikiza, si mnaelewa venye kuko.
Mhm.
So tunavumilia tu. Sisi sema kuzakuwa, I've never experienced akiwa, so I can't tell difference ya akiwa na kaa ako, unaona. So madhe was everything. So yeah, na shosha hapo hivyo.
Madhe, Shosh bado wapo Ndenderu?
Yeah. Yeah, shosh bado ako. Yeah, na madhe tu ako area.
Mbona umenipa tabasamu hapo kwa madhe? Ukisema madhe yuko area.
Mimi nataka kumrudisha nyuma kidogo.
Yeah.
Lakini ngoja atuambie hapo kwa madhe kwanza. Kwa nini umetabasamu kuhusiana na swala la madhe?
Madhe ni venye si uongana sana.
Mnagongana?
Si kugongana kichwa.
Hamsikizani, hampatani.
Hatuwapatani fiti.
Kwa nini hampatani na madhe?
Tuseme ni usumbufu.
We usumbufu gani hasa sasa?
Sijai
Wewe unasumbua.
Sababu saizi I don't believe you're the same person that you used to be. So
Tuseme awali, tuseme like kitambo kutoka far, like madhe amekuwa akicomplain kuhusu do ati kuna jini fulani na dingo do kwa nyumba.
Jini.
Na ni wewe.
Na ni mimi hapo na make sure akifika, madhe alikuwa anafanya grocery, alikuwa anauza soko. So like akifika unaona madhe wa soko ameshinda akiosha hizo mavitu, amebend, so amechoka. Hako na time ya kucount hizo madoo, alizifix tu kwa bag, unaona. So kijana asubuhi nikienda chuo napitia hapo na napita nazo.
Unachukua.
So madhe akajua, akijua, so ikakuwa like ana stay far kutoka kwa mtoi nini nini, hatusikizani sasa kabisa. So nikajashika account yake ya ATM, unaona. Sasa hapo ndio mambo sasa ilienda worse, cause hakuwa anajua, alikuwa anafikiria anaweza trust kijana yake akimuonesha pin, ni utaachiwa mali. So ananiachia, hey, we pin tukienda ananionyesha, lakini hajui anaonyesha nani.
So nilikuwa na mpokonya mpokonya hadi venye alijua nilishika simu. I think hiyo ndio ilikuwa worst mistake.
Ulishika simu?
Nilinunua simu.
Aha.
Like pesa zilikuwa na dingo like 7 so punch.
Na pesa za.
So hizo unaona hizi na utakienda kwa account. So this time nikaamua si ni dingo ka 10K. Alafu sasa nikashika
Ehe.
Kanusu.
simu.
Ehe.
Anko yangu akanipata nayo, so hapo ndio madhe ako like, msee hawezi kuwa ati alipata simu ovyo.
Kila siku.
Saa kutoka hapo akanitupa kwa shosh kutoka hapo.
Mkakosana na mama. Ni kama ambaye alikudisown.
Alikuachilia.
Ukaenda kwa shosh.
Tuseme kitu kaa hiyo sasa.
So wewe ukalelewa tu na shosh.
Bana.
Haujai kutaka ku make things right na mama?
Mom.
Asi ubonga saa zingine like ile ya unaona shosh lazima akae akikwambia, mabeshte wanakuambia kienda vibaya hivi jua ni mokoro mokoro, lazima mkae mkibonga. So mi hu try ku reach out pia saizi tuko cool.
Ulimwomba msamaha? Did you try asking for forgiveness?
Bado sijafika hapo lakini nitamuomba tu.
I believe sasa hivi umeokoka na kuna vitu ambavyo vina change na labda unaweza ukazingatia.
Si rahisi, but yawezekana.
Kadota alitaka kupeleka nyuma kidogo na ningependa labda aweze kufanya hivyo. Ulikuwa unataka kumkumbusha nini?
Unataka kumrudisha kule kwa baba, kule kwa baba. Manake kuna watu wanapitia kile ambacho wanapitia, kule yani baba kutokuwa pale kabisa kabisa, majukumu amefeli. Ikiwa babako huenda anasikiliza leo, au kuna mwanamume ambaye anafanya kile kitu ambacho babako alikufanyia wewe, utawaambia vipi hao wanaume kule nje?
True.
Ukijua unataka mtu na umemchukua mtu mkaenda mkafanya ile jambo, be ready kwa matokeo, unaona? Cause hukutaka kutumia maybe kizuia kinga.
Kinga.
So be ready kwa hiyo responsibility cause ikikuja hujui mtoto atakuwa nini, unaona? So mi naweza ambia men wote tu wa man up bana huko nje.
All right.
Yeah.
Wanaume wa man up manze. Anaitwa Lexxy Yung, ladies and gentlemen. Huyu hapa ni msanii ambaye yupo kwenye kundi la Sailors. Hatujui kama bado yupo ndani kabisa kwa sababu kaokoka, ila kuna kazi ambayo wamefanya wameachia, ambapo pia mshikaji yuko ndani na amehusika. Raundi ikiwa ni ya tatu tunakuingiza kwenye darasa, yani chuo ambapo tunakusomesha. Leo tuko na mwalimu teacher anatuteach kuhusiana na mambo ya maisha yake. Anaitwa the one and only Lexxy Yung right here. Muzade ndio jina langu, Queen Kadot na DJ Flash. Karibu tena bro.
Yeah.
Ambapo umetugusia gusia kuhusiana na pale ulipotoka, ulikuja ukoroshana madha, akasema kwamba umeset mambo na yakawa sawa.
Yeah.
Ukajikuta kwenye Sailors Gang.
Yeah.
Kwanza hebu waelezee wasiojua ulijipataje, yani mkakutana mkaanzisha kundi la Sailors.
Oh, so mi nilikuwa nafanya ngoma peke yangu at first. Nilianza like nimetoka shule 2016, 2017 nikachapa ngoma yangu ya kwanza. Miracle Baby yako Inooro hiyo gidhaa. So anadu fiti akaona hey, mbona huyu boy tusifanye 1 2.
Aha.
So mi na Miracle Baby na Kokos Juma, hapo ndio saa tukaanza group inajiita Tri Sailors.
Aha. Aha.
Cause saa tulikuwa watatu.
Aha.
So tukajiita Tri Sailors, tukaangusha ngoma inaitwa Ameka Galgal.
Aha. Aha.
Wasi wameisikia juzi.
Ndio.
So tukakaa msaa ngoma ikuhit vile. Nikaa Mungu wako ameplan hiyo sasa.
Aha.
Ndio saa tukapika along the way Masilva na Shaikido. Walikuwa shule bado, hao ndio youngest kwa group. So hapo ndio tukafanya Wamlambe. Tukarushia mwalimu, and ikakuwa ni banga.
Ikawabenga.
Bana.
Ikakufikisha hapa ambapo sasa hivi umefika kipindi ambapo umeamua kuokoka.
Kuokoka man.
Nini ilipelekea ukaamua kuokoka brother? What happened? What changed?
Tuseme kuokoka at first like ni choice ya msee. Msee huwa kuna kidhaa inaweza fika uamue. So mi kwangu ni like nataka I preach kwa ama youth tuko nao, isikuwe like nikaa ati ni Bible, according to the Bible ni tuna preach positivity, unaona, una like song, unaona wokovu like
Kwa nini sio Bible? Wokovu ni Biblia. What do you want to preach? What is salvation to you?
You want to break down the Bible in your language.
salvation nikaa like unajipea kwa Mungu wewe wote, unaona, like dedication yako ni ya Mungu full time. Hivyo hivyo ndio naweza amini.
So nini ilipelekea ukasema bwana acha sasa nichukue ni
Karibu ufe, ni ugonjwa ama nini? Yeah, what happened?
ama what touched you?
Basically, what touched you?
Hivyo tu tuba hivyo tu.
Lazima
Lazima kuna kitu ilifanyika ukaona mazee the right place to be ni kuweza kuokoka.
mtu anaamka tu leo tu unasema acha niokoke.
Hapana, watu wanani mistake, watu wanasema ni kuokoka na nawaambia ni tunataka ku preach the positivity.
What is the difference between kuokoka na kupreach?
The difference. Unajua kuna venye mi naweza kuchapia ngoma, like naweza kupea example kama Chronixx. Like ngoma yake utapata ikiwa na mambo ingine lakini itakujenga, unaona? Like kuna we mi sijaokoka
So wewe hujaokoka.
Hujaokoka.
bado.
So you're not saved.
Yeah.
So nini ambao umeamua kufanya? Umejitoa kwenye Sailors ama unataka kuja kwenda?
Tofauti.
Nataka kufanya muziki wa kumotivate watu.
Do you think Sailors wamekuwa kufanya hivyo ama unahisi kwamba hawakuwa wanafanya hivyo, that's why unaamua kuwa different?
I think Sailors wamejaribu kufanya hivyo lakini haijafika penye inafaa.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho unasema you either choose to be either cold ama
Darkness? Yeah, oh.
Hot.
ni sukari ama ni chumvi, ni mwangaza au ni giza.
Yes.
Ukisema kwamba haujaokoka lakini umejitoa kwa Mungu kabisa, what are you trying to say? Haujaokoka ndio. Are you doing gospel now? Ama just right now you're doing gospel, but you're not saved.
Yeah, nafanya gospel. Yeah.
How do you expect to turn people to Christ ama kuleta kwa Mungu kama wewe mwenyewe haujamtambua na kumkubali?
I think saa Mungu amekujia wenye si wa wokovu. Na ukiongea na ase like ukienda like uende uappreciate the ushike Bible upreachie hawa wase young hata kushika fiti. But nikuja hapo niwaambie oya oya rieng itakuwaje hapo unatambua saa God kuna venye inaenda, unaona?
So what doctrine are you going to be using?
Itakuwa tu sheng kwa ngoma.
Utakuwa unatumia, unaongozwa na nini?
Principles gani yani?
Yeah.
Mwongozo wako utakuwa ni gani? Biblia, Quran.
Yeah. Itakuwa ni mambo yenye tunapitia si ka vijana.
So what is that? Is it a religion? Is it something unatengeneza ufuasi kwa kitu ambacho
What will basically inspire you?
Sitengenezi wafuasi ya mi niko like mi naamini God. Unaona Tuva kuna venye Tuva alipeleka anataka nikuwe nimeokoka, unaona?
sasa kama umeokoka,
But nakwambia aje like naamini kuna God, unaona? Like ni ametufikisha hapa, yeah.
Which is a good thing.
which is a very good
And nikiamua kuingia like into gospel, si like nataka kuion like nataka kuwa huyo msee like mi ni mwokovu sana that mi naweza waambia hivi na mduu, nataka kuwa huyo msee anaweza pass through message.
ambayo ni ya
Positive
Yeah,
positive message.
wokovu.
positive message.
Now I get your point.
Yeah.
Salvation is a journey. You'll get there someday.
It is a journey.
Yeah.
You will get there someday,
Utafika.
Yeah.
Na ni vizuri kwamba yani at least unajikubali kwamba I'm just trying to change and be someone who is positive.
trust me. I love that because kuliko kusema nimeokoka and then kesho baada ya majuma mawili ama some 2-3 months tusikie tena sijui nini imefanyika.
Imefanyika.
So beautiful. Yani endelea kabisa, yani nenda kabisa, Lexxy, on the right path. You're on the right path.
You are on the right path.
You'll get there.
So haujaokoka ndio, lazima uelewe msikilizaji, hajaokoka ndio, lakini ameamua kubadilika.
Yeah.
Ama nakosea?
Na kumweka Mungu mbele at the center
Yeah, hivyo.
Kumweka Mwenyezi Mungu
of everything.
Yeah.
Yeah.
mbele ndio aweze kufanikisha kupitisha ujumbe ambao ndio utakuwa ni kuwaleta watu kwa Mungu. So how do you want to achieve that?
Niko na first of all tulifungua show ina Dufiti ya vijana ambapo tuna sponsor mangoma inaitwa Omoa Vijana. So maboi wanaleta mistari zao and like wenye wako na talent tuna choose between hao. So far tumefanya saifa moja 2 weeks ago and it's doing good. And like so hivyo ndo tunataka kufanya, and kwa mangoma also tutajaribu kushikana kama venye tumefanya na Sidi.
Okay. Okay. Amazing.
Yeah, and tunadu kitu fiti yenye hadi wasi wana nice wanasikia touch ama
Okay, so umejitoa kwenye Sailors, umejitoa kwenye kundi la Sailors ama bado uko Sailors Gang?
si lazima home. Sizi hiyo sijibu.
Kwa sababu kulingana na ripoti, kuna ripoti ambazo zilikuwa zinazagaa kwamba oh, kama ambao labda umesepa
Left.
Watu wa hapana, mimi siwezi toka Sailors.
Left room.
wewe uko Sailors.
Wajue hivyo, wajue hivyo.
So utakuwa una okay.
Huko ni home. Yeah.
So does this mean kwamba utawa influence pia nao waanze kuimba nyimbo positive ama wakiimba hata wakiimba vitu vingine vya ajabu pia wewe uko na wao? Kwa sababu you cannot say I want to change and then bado unafanya
Yeah.
Inakuwa stress.
Mi ngoma zangu nitawadropia. If they are interested, yeah.
solo projects.
If they're interested, kaa watakuanga wanafeel hiyo vibe ni sawa. Nikisikia wanainamisha pia naondokea kidogo, wanainamisha peke yao kidogo.
Oh, ukiona wanaenda mahali ambapo sipo wewe unajitoa.
Kidogo tu.
What is this show?
Lakini wewe uko ndani ya Sailors.
Si ni mabro vibaya sana.
Haujatoka. Kuna watu ambao wanachukulia kwamba hii issue yako ya kusema kwamba mpaka hata una apologize kwa Ringtone, KRG na kwa watu wanasema ni clout chasing, kwamba labda unatafuta kiki ama unatafuta
Hao ndio waliipanga hivyo, imagine. Mi nilipost nikaambia nataka kuwa motivate hapo hivyo, and kila mtu like unajua sijui mbona watu wanapendanga wase waki divide, unaona? Si ni raha yao wakiona wase wakienda different ways. So wase mi sijatoka Sailors. Lexxy Young still in Sailors, Na hii si kiki.
Na hii sio kiki. Na hii si kiki for sure.
Yeah.
Na Mwalimu Rachel baada ya kumwomba msamaha amekujibu?
All right.
KRG at least amekujibu.
Mwalimu KRG amejibu. Mwalimu tuko sawa. Mwalimu hatujai kuwa shida na yeye.
Amerespond to your message posted on your chat.
Tunaongeanga inbox.
So mko sawa.
Si tuko sawa.
Ringtone.
Ringtone hadi Poko.
Mpaka umemwita.
Majina yake. Alex Apoko.
Huyo si rada yake sijui ni gani. Simuelewi, anyamazange tu, anatulia, watu wanafanya vitu zao. Injili ni ya kila mtu, si ya mtu specific.
What do you have to say to Ringtone hapo?
Hivyo tu, like I think the guy anapenda clout sana, anapenda kila mtu akiongea something ana jump into it. Atufanyie mziki, tusifu Yesu.
Na sinahisi kwamba katika wasanii ambao wanaimba nyimbo clean na clear za gospel, Ringtone yuko on top ama among the top.
Guardian ako on top.
Wait.
Okay.
Good one.
That's all.
Hey.
That's okay.
Hey, okay, all right.
Guardian is doing very well, but hey, one big song ambao amefanya mshikaji, nikizungumzia Sailors pamoja na
All right. All right. All right.
Angeishi kusema okay, Sailors, huo ni mwalimu Recho.
nani sasa?
Angeishi kusema Sailors ni mimi niwalete. But yeye ali hold on to kila kitu. Aka make sure like ngoma zetu ni kaa like aziget airplay mingi like before. Like
So hii ngoma ni kwa ajili yake.
Tunamwambia tu God atupiganie tu, si tuko hivyo.
Aha. Lakini nimesikia umesema kwamba mambo yako sawa na Mwalimu Rachel.
Wako sawa, yeah?
Sasa inakuwaje tena mnamtolea ngoma?
You inbox each other.
As in like unaona like Tuva like iko sawa, unaona hujaelewa ni yeye ametuleta kwa hii game.
Ehe.
So like hatuwezi mbackstab, hatuwezi mtusi.
Hamwezi mbackstab. Kiukweli.
Unaona, so tunaitikia whatever like the consequences venye zilitoka.
Na Mungu awapiganie.
Na tukaanza channel mpya yeah, unaona tuko sawa.
Mko sawa. Sikia God.
Niko happy in Jesus mighty name. Itadai, itadai, itadai gotongo ya ite.
Pull up, pull up, pull up, my selector. Da, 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 da. Mr.
Mi nawaambia like tutulie vitu moto moto. Tuaminie God kwa kila kitu. Kwanza vijana bana, like let's tufanye hii gengeton iishi kuwa ni ile kitu. Gospel yetu pia ingia hapo kwa hiyo jina ya gengeton pia. As in let's do big things. Yeah, na Sailors pia penye wako, Miracle Baby, Masiva, Shakido, Cocos na Shosh. Shout out. Yeah.